Alafu sisi yetu tunajua tunapiga he baba. Yaani unajua hiyo Madigala, unajua hapo wamekaa wameumiza vichwa wana njaa. Umeelewa? He baba. Ndio naambiwa hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili niachie moja. He baba.
Sio ile yeah baba.
Sasa kale kamelainika kidogo kama wametiatia mayai. He baba, hiyo ina.
Sasa leo hii tunayo exclusive interview na Domo Kaya ambaye atakubali kutueleza jinsi ilivyokuwa na je, kuna hatua ambazo atazichukua au kuna mipango gani ambayo anayo baada ya hilo neno kutumiwa na vitu vingine. Kwenye hii exclusive interview kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com, mimi naitwa Godfrey Thomas. Okay, mambo ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi bana?
Ya, shwari bana, uko fresh?
Eh baba, hip hop banjo moja verse tatu, unapiga kodi mbili unatuachia moja.
Na maana gani hiyo?
Chords ni zile chords za gitaa, mishiko ya gitaa, kuna vitu vinaitwa chords. Hata kwenye kinanda kuna chords. Huwezi kuchapa chombo bila kujua chords. Ukishajua chords unafanya combination ya chords na unapata mzunguko wa music, melody utapata hapo, utapata kila kitu.
Hebu tupe chorus ya nyimbo yako ambayo yani miaka nenda rudi lazima yani ikipigwa lazima wewe mwenyewe utaikubali.
Zote. Sema labda tuanze labda na wanafiki nafiki watu wakupakazia yasowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza. Oh, oh. Wanaoknok watu wa kusingizia, mademu wa watu washikaji wanawalukia, kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Eh baba.
Nafikiri kwa hiyo ambayo umeisikiliza nitakuwa unajua kabisa yani long time ago umeanza kwenye hii game.
Hizo sisi tumeanza kitambo, unafahamu, watu wanafahamu Mandojo na Domo Kaya ni nani kwenye industry ya music. So jana sema labda tumesema labda tumeanza kujifunza muziki jana, sisi tulijipanga tukafanya mazoezi tukafika tulipofika.
Na mnaamini kabisa kwa Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza akawafikia kwenye melody na kuanzia nyimbo zao eh?
Mpaka dakika tunavyoongea. Hata wewe kama wewe unajua music, unafuatilia music kuanzia miaka hiyo, unaweza ukajiongeza tu ukaelewa Mandojo Domo Kaya mpaka leo hii hamna Mandojo Domo Kaya replacement yake iko wapi? Wanajaribu kujua, unakuta watu wanajaribu kutengeneza Mandojo ya Domo Kaya, kuna wadau ambao sometimes hawapendi labda sisi tufike mbali, labda tuna kwa namna moja au nyingine labda tuliwakwaza kipindi cha ujana wetu na kila kitu, sio? Wanajaribu kutengeneza, kujaribu kuweka kuwavalisha watu viatu vya watu, lakini kuna viatu havivalikagi ujue. Utajaribu kumtengeneza fulani, utajaribu kumtengeneza Feruzi, utajaribu kumtengeneza sijui nani, lakini haifiki point ukatengeneza, kuna watu ambao wanashushwaga tu kama na Mungu. Kwa hiyo huwezi kukuta replacement ya Mandojo ya Domo Kaya kwa sababu mpaka dakika hii tunavyoongea hamna mtu anayefanya sound ambazo tunazifanya sisi wala melody tunazifanya sisi. Sisi tuna style ya music yetu, tunajivunia hicho, katupa Mwenyezi Mungu hicho. Sawa, hiyo ni sign ambayo sisi tunaitumia tangu tunatoka 2003. Hadi show zetu za latest show ambazo tumewahi kuzifanya hapa Tanzania popote tumewahi kuzifanya. Jukwani tunachokisema cha kwanza ni he baba, ndio tumetimba jamani, unajua he baba. Na sisi he baba yetu inajaa, jua he baba, sisi watoto wa kiume tunakaza pale. Sababu tunatafuta ugali wetu kwa ajili ya watoto zetu. Sawa eh? Sisi tumeanza kutumia hii 2003. Huyu katumia hii kwenye nyimbo yake ya juzi. Alafu mimi pia mwanzo kwanza hatukuongea kwa ubaya wala sikuongea kwa ubaya. Mimi niliulizwa. Nishakwepa sana maswali na interview nyingi. Bwana jamaa anatumia neno lenu, jamaa ana perform neno lenu. Nyinyi mnachukuliaje? Kwa nini msimdai? Sisi hatujai kusajili ile neno. Labda tuwaambie hicho cha kwanza, lakini tuna haki nalo neno kwa sababu sisi tulileta kwenye music. Sawa bana, sisi tumeanza kuintroduce ile neno na imekuwa kama identity yetu kwenye performance zetu na baadhi ya nyimbo zetu ambazo tumeanza kuzifanya siku za nyuma. Tunatumia he baba kama identity yetu. Yeye anaye Ali Kiba anaye neno lake lile anasemaga si yo. Uje kusikia Mandojo na Domo Kaya anaenda kuchukua neno la Ali Kiba akasema yo kwenye nyimbo. Kwa sababu ile ni yake. Nikisema kila mtu anajua kabisa ile ya kachukua pale. Mimi nadhani msanii anatakiwa awe mbunifu, kwa hiyo sisi tunafanya chetu, tunaamini kwenye chetu.
Wanasema hakuna neno jipya ambalo litatambulishwa, yani ionekane kabisa mtu ndo amelianzisha. Yani yatakuwa yanatumika labda aidha yashatumika kipindi cha nyuma, na wengine wanaweza kusema haina kosa kutumia neno ambalo lishatumikiwa, kwa sababu labda pengine unawasaidia kwa namna moja au nyingine au umaarufu. Hii inaumiza kwa vipi?
Sisi mimi haijaniumiza. Labda unajua tatizo watu hawaelewi. Kuna yale mambo yenu ya kisqueeze ya ushabiki na kiki sijui na nini, nafikiria kila mtu anatafuta kiki. Mimi nitafute kiki ili weje? Mimi muziki wangu ulionao unanitosha. Sawa eh?
Labda kama wanataka niwaimbie ile imepigwa simu kwa baba mdogo, kwa baba mdogo Kiki. Sijui labda baba yetu mdogo ndo Kiki. Sawa mwanangu eh. Sisi hatukuongea kwa ubaya. Mimi nimefuatwa nikaulizwa, jamaa kwa nini anatumia neno lenu? Nikasema mimi hakuwahi kuniconsult kuniuliza bwana Domo au vipi bwana? Naomba bwana tutumie hili neno sababu hili neno mimi najua mnalitumia siku zote. Kwa sababu usiniambie Ali Kiba hajui kama sisi tunatumia hilo neno. Usiniambie Ali Kiba kakurupuka tu. Labda kuna wengine wanaamini sisi tumeacha music. Wanashauriana wao kwa wao. Lakini angefanya tu utaratibu wa kawaida. Sisi tungetaka kutumia neno lake la yo, usidhani mimi ningeimba tu kiboya hivyo. Ningemfuata ningemwambia bana, ndugu yangu, napenda sana what you are doing in music. Napenda level zako, napenda kila kitu, melody zako na kila kitu. Nimependa, ninaomba tufanye hichi kitu, naomba nitumie hichi kitu. Yeye kwa upendo wake au kama ataona haifai ataniambia bana, sitaki utumie. Na watu sasa wa ushabiki ule, unajua? Mimi nilivyoulizwa nimesema kwangu mimi ni advantage hiyo akitumia neno langu. Hilo ni advantage kwa sababu hata wale washabiki wa Ali Kiba mimi natamani wasikilize muziki wa Mandojo na Domo Kaya. Kuna watu leo wadogo wengi wanakuwa hawajawahi kumjua labda Mandojo wala Domo Kaya. Leo hii akitumia neno la Mandojo na Domo Kaya akasema labda kwenye redio akasema au akasema Mandojo na Domo Kaya, hili neno ndo lianzisha, walisemaga siku mimi nimelipenda, nimelitumia kwenye melodi zangu na limekaa, nimeona kati natunga nyimbo imefit. Kuna ubaya? Kwani ushatusikia sisi tumemtukana Ali Kiba kwa sababu katumia neno letu?
Kwa hiyo hamna ubaya yani, au mnachotaka kwake ni nini labda?
Nani anataka kwake nini? Mimi naulizwa maswali, kwa nini jamaa anatumia neno lenu? Wewe unaniuliza swali sasa hivi hapa. Kinacho trend, kina trend nini? Mimi sio hata mtu wa mitandao hivyo ujue. Instagram zetu tumezijua juzi sisi hapa.
Kwa hiyo kaiba.
Sasa hilo swali nimeulizwa jana pia na watu kama wewe. Mnajaribu kumweka mtu maneno mdomoni mwake. Trying to put words into somebody's mouth. Mimi sikuongea neno la uwizi wala la nini. Ila nyinyi mnajua mnavyotype vitu vyenu. Mimi ukiniambia nakwambia akachukua neno ambalo tunayo sisi tunatumia miaka yote kama identity yetu. Ndio nikiuliza nasema hili neno tunatumia sisi miaka yote. Ndio maana nikawa naulizwa kesi, kwa nini jamaa anatumia neno na watu wote mashabiki zetu, message napata na nyingi tu, proof zipo, watu wanatuambia.
Okay, kwa kuwa ametumia jina ambalo mlishawahi kulitumia tangu 2003, mna mpango labda wa okay, yeah, hiyo slogan yeah, sawa.
That's just a slogan ambayo sisi tunatumia.
Okay, mna mpango sasa wa kushirikiana naye labda kwenye ngoma yoyote endapo yeye atakuwa tayari au nyie?
Ngoja nikwambie kitu, mimi sidhani kama umewahi kunisikia nimekuwa na matatizo na msanii yoyote kwenye industry ya music. Tangu nafanya game mpaka ninapokaa kimya sifanyi game. Au vipi bwana? Sijawahi kuwa na matatizo na mtu nadhani. Yaani mtu akafukue popote. Sijawahi kuwa na bifu na mtu yoyote kwenye music. Nafanya changu nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sichukui cha mtu, sifanyi cha mtu. Yaani Kiba angetaka kushirikiana na sisi, tusingekataa. Sisi tukitaka kuomba, akikubali, akikataa pia ni sawa. Ana haki yake. Huwezi kumlazimisha mtu kufanya naye kitu. Lakini sisi tunaamini bado kwenye muziki yetu. Labda nikumbe kitu. Sisi ni wale ambao wasanii ambao hatujawahi kuomba collab kwa mtu. Ila sisi tumewahi kuomba collab mara nyingi, tushawasaidia watu ambao leo hii wanaonekana labda ni bora sana kwenye industry.
Kama nani?
Sisi tumewatoa kina Madii, kazi yake Mola, mpaka kesho inapigwa ile ngoma. Akifa mtu yoyote kesho utasikia kazi yake Mola ndio cha kwanza inapigwa. Tumepata credit gani labda unafikiri hadi leo? Unafikiri tuna udai muziki kiasi gani? Tushasaidia, tumepiga kazi na kina Adili, kina nani, watu wengi tushafanya kazi na kina Professor J. Tushafanya kazi na kina Juma Nature, kina Inspector Haruni. Kwenye kazi zingine ni zetu, zingine ni zao. Au vipi? Kwa hiyo hauhitaji kutengeneza, hatutengenezi matatizo. Hapa tujaribu kubomoa, hapa tunajaribu kujenga. Au vipi? Kama yeye anafanya hicho, muziki wake unakuwa bora, itasaidia industry kufika sehemu, watu wakaona muziki wa Kitanzania umefika mbali. Hakuna tatizo. Washabiki wake wasiwe na panic za kuongea, kwa sababu wao ndo wanaoulizana wenyewe kwa wenyewe. Mwingine anasema eti Domo Kaya ndo nani? Au muulize huyu ambao wao wanamuona amechukua hilo neno kutoka kwa nani? Sababu hamna ugomvi hapa. Mimi nina ugomvi na Ali Kiba, namjua Ali Kiba, nishakutana naye Ali Kiba wapi? Nimefanya muziki miaka hiyo, nimeshakutana na Ali Kiba wapi? Mimi nafanya changu. Sijawahi kuchukua cha mtu. Kama yeye kachukua chetu, imeleta sasa tofauti, au watu wametaka sasa watu watuzungumzie. Basi sawa. Lakini sisi hatujawahi kukaa kuforce chochote kwa sisi kufanya kiki sijui nini. So style yetu ya maisha sisi tuna watoto, tuna familia. Hatupendi kuongelea na watu vibaya, kwa sababu mwisho wa siku ukiongelea vibaya mamako ataona. Sisi mama zetu wenyewe siku hizi unawajua mama zetu wanajua mambo mitandao na kila kitu. Leo unasikia unatukana na watu matusi makubwa makubwa. Kwa nyumbani unajifanya una adabu. Kwenye mitandao umetoa matusi manene manene, you know. Sisi tuko huko.
Okay, Mandojo sasa hivi, Domo Kaya sasa hivi unafanya nini? Yaani tumeona sasa kwenye game ya mziki wa sasa hivi kidogo na changamoto, wasanii wengi wanakuja, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Wewe kwa sasa hivi mnafanya nini au mna project gani?
Sasa kwa sasa hivi sisi tunafanya project ya music, sisi ni watu wa music bwana. Sema tunapokaa tuna relax, tunafanya pia na vitu vingine kwa sababu music sio maisha, ni sehemu ya maisha. Sawa, kuna vitu pia vinavyofanya iwe maisha kamili sasa, all package. Sisi tunafanya, unajua sisi wazee wa kukomaa, tuko Kariakoo pale tunapiga mabiashara za viatu za kike, wanajua vile viatu high heels wanazovaa wale wema sister wenu wa town ambao wenyewe mmetoka nao out usiku. Sisi tunakomaa wenyewe dukani, ukija pale unamkuta Domo anakuimbisha, anakuonyesha heels hii hapa au vibana bana, bei na kuumiza kama kawaida vile vile ambavyo inatakiwa mimi nipate faida yangu niweze kukaa Kariakoo kesho. Unaona bwana.
Kwa hiyo mnafanya biashara.
Tunafanya biashara kama sababu sisi ni wajasiriamali, tunajihusisha na kila chochote ambacho kinaweza kikaingiza chochote. Chochote ambacho kinaweza kikaingiza chochote ili familia iende sawa. Sisi tunafanya, lakini sio kwa kuvunja sheria.